Halima Mdee amezungumza namna ambavyo washauri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekuwa wakimshauri kuhusiana na uteuzi mara baada ya kupata nafasi, wakati akizungumza CAG ambaye ni mkaguzi wa hesabu za serikali kuhusiana na ukaguzi wa mwaka 2022 2023 wa sehemu mbalimbali ambazo zimekuwa zikipelekea hasara serikali, lakini pia sehemu ambazo zimepelekea faida serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapo Halima Mdee akawa anazungumzia namna ambavyo kuna changamoto kubwa ya watu wanamshauri rais kuhusiana na uteuzi, na hapa anazungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
La kwanza, kuna pointi ambayo mkaguzi ameizungumza kwa msisitizo na mimi ningependa nirudie kwa msisitizo kwa sababu ameirudia sana mara nyingi. Kitu kikirudiwa manake kimekuwa underlined. Anataka na nyie kama waandishi wa habari muelewe kwamba kuwa na hati safi ama inayoridhisha haimaanishi kwamba kuna matumizi sahihi yenye tija ya fedha za umma. Ni kwamba tu utaalamu wa kuandaa mahesabu kiutaratibu umekuwa mzuri, kwa mtu anaandaa mahesabu kwa standardi za kimataifa zinazotakiwa. Kwa hiyo ni statement ambayo ni muhimu sana iwe underlined, kwa sababu kuna mtu mwingine akiona 99% anaweza akajua sasa mambo ndo hayo, tuchukue shuka tulale. Lakini kumbe ndani yake ni kwamba tu watu wameshakuwa wajanja. Sasa natakiwa ki standard niweke hii, niweke hapa, niweke hapa, naandaa kweli. Mkaguzi akienda kuangalia kwenye karatasi iko perfect. Lakini swali linakuja huko chini kwenye utekelezaji, kuna thamani ya fedha? Fedha za umma zimetumika kwenye standard? Kuna mifano mbalimbali ameitoa ambayo nisingependa kuirudia, na najua mtaenda kusoma ripoti. Interest kwenye miradi. Kwa barabara inatakiwa iishe ndani ya mwaka, inapelekwa miaka 4, kunakuwa kuna mariba ya kutosha. Sasa unajiuliza, kuna thamani ya fedha? Tutakiwa tutumie bilioni 1, tumetumia bilioni 20 kujenga kilomita 2, kuna tija? Tunaingia nchi inachukua mikopo ya ndani na ya kimataifa. Interest za mikopo ambayo tunachukua, kungekuwa kuna ushindanishi, nchi ingepata faida ama ingepata hasara? Kwa sababu tunaambiwa vile vile kwa sisi ambao tumepelekwa kusoma na kufanya makozikozi haya ya kimahesabu kwamba inawezekana kabisa mtu anaenda anachukua mkopo, mkopo huna faida kwa mtu, lakini ana cha kwake huko ndani. Kwa hiyo mnatakiwa vitu kama hivyo ndio anavyovizungumza. Hasemi moja kwa moja, lakini anasema kwamba kuwa na hati safi haionyeshi kwamba kuna kitu kizuri. Kuna mikataba inavunjwa kienyeji tu. Tunalipa billions of money kwa kuvunja mkataba ambao labda ulikuwa uishe ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu. Unavunja mkataba, unapelekwa mahakamani, unatakiwa ulipe billions of money. Kwa kinachozungumzwa hapa ni thamani ya fedha za umma na sio hati imenyooka kwa sababu tu Halima ashapata utaalamu wa kimahesabu, ninachapa hapa vizuri, naweka safi, akija mkaguzi anaona mambo ni mazuri. Kwa hiyo anawaambia kwamba mkasome taarifa kwa undani, na wananchi wamesaidiwa, imewekwa kwa lugha nyepesi ili wajue kwamba fedha yao ina tija ama la. Hilo la kwanza ambalo nilisema niliweke kiundani. Lakini la pili ni kuhusiana na sisi sasa wabunge, kwamba tumekuwa tukipokea taarifa na kumeonekana kuna shida. Sisi kama wabunge, nikizungumzia mimi kama kamati ya hesabu za serikali za mitaa, tumekuwa kila mwaka tunatoa taarifa baada ya kuhojiana na maafisa masuhuli kwa niaba ya bunge, tunafanya vikao, tunaleta taarifa bungeni Kuainisha kinaga ubaga nini ambacho tumekiona kama kamati baada ya kukaa vile vile na CAG kama jicho kwenye vikao vyetu na kukutana na maafisa masuuli na kupendekeza kwa bunge, na kisha bunge linatoa maazimio kuhusiana na kile ambacho sisi tumekipendekeza. Sasa inakuwa ni maazimio ya bunge ambapo sasa bunge tunaelekeza serikali kwamba tumeona kuna 1, 2, 3, 4, 5, nendeni mkachukue hatua. Sababu kuna level za kuchukua hatua. Kuna level ambazo zinahitaji serikali yenyewe ikachukue hatua, lakini kuna level ambazo sasa mambo yakizidi inabidi sasa bunge liwaazimie wale ambao wamepewa dhamana kuweza kusimamia hizo taasisi. Sasa mimi nilikuwa nadhani waandishi wa habari, kabla sijasema bunge tumeshindwa ama hatujashindwa, nilikuwa nadhani ni muhimu sana kukawa kuna utaratibu, whether mta request nyie ama itakuwaje, muweze katika muktadha huu wa vikao vya waandishi wa habari mkutane na serikali, muulize ni kwa namna gani serikali inatekeleza maazimio ya bunge, lakini vile vile ni kwa namna gani serikali inatekeleza maazimio ya bunge pamoja na ile taarifa yote ya CAG ambayo kwa ujumla wake inatengeneza maazimio. Lakini ukweli ni kwamba katika utaratibu wa kawaida bunge linatakiwa pale ambapo maazimio yanapelekwa hayatekelezwi, ni ukweli ni jukumu letu kama bunge kuwaazimia ambao wanatakiwa wahakikishe maazimio ya bunge yanatekelezwa, lakini hawayatekelezi. Sasa kwa sasa sitaki kutoa comment kwa sababu ripoti ya mwaka huu hatujaipitia, lakini ripoti ya mwaka jana tulivyoichambua mliona wabunge walivyokuwa wakali. Kwa hiyo kama yataonekana yamejirudia yale ambayo wabunge walikuwa wakali sana wakati tunajadili ripoti mwaka jana, basi labda tutarajie labda hatua za ziada zinaweza zikafanyika katika session hii. Lakini katika serikali za mitaa kumekuwa kuna wakurugenzi ambao wamekuwa wakihamishwa, wengine wakitenguliwa, wengine wakichukuliwa hatua. Lakini sitaki kuwa msemaji sana kwa sababu mimi sio waziri wa TAMISEMI. Lakini changamoto kubwa ambayo mimi nimeiona kama mwenyekiti wa LAC, ambao nadhani haitatui haya matatizo, ni kwamba mkurugenzi anaharibu sehemu moja, anapelekwa sehemu nyingine. Kwa nadhani kuna eneo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi, hasa watu ambao wanamshauri mtu ambaye anateua. Yaani watu ambao wanamshauri rais katika uteuzi wa wakurugenzi. Kuna kitu ambacho hakiko sawa. Sababu unapozunguka kwenye miradi unakuta eneo mkurugenzi huyu anaonekana ameharibu, alafu amepelekwa eneo lingine, haitumi ujumbe mzuri. Kuna eneo ambalo sisi kama kamati tutalifanyia kazi ili tushauri bunge na vile vile bunge limshauri rais, kwa sababu rais ni mtu mmoja tu, anategemea watu wengi wamsaidie. Sasa changamoto inakuwa pale ambapo wale ambao wanatakiwa wamshauri ili wateuliwe watu sahihi, ama uundwe mfumo madhubuti wa kuweza kuchuja na kupata wakurugenzi sahihi, kunakuwa kuna walaka.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.